Umoja wa Kisovyeti, kwa Kiingereza Union of Soviet Socialist Republics USSR, ulikuwa ni muungano wa jamhuri 15 za kisocialist uliodumu kutoka mwaka wa 1922 hadi mwaka wa 1991. Uliundwa baada ya mapinduzi ya Urusi ya mwaka wa 1917 ambapo utawala wa kifalme wa Tsar ulipinduliwa na chama cha kikomunisti cha Bolshevik kilichoongozwa na Vladimir Lenin. Umoja huu ulikuwa na makao yake makuu mjini Moscow na ulitawaliwa na chama cha kikomunisti cha Umoja wa Kisovyeti ambao kilijulikana kama CPSU. Sasa historia yake kwa kifupi ipoje? Hilo ni swali la kujiuliza. Baada ya mapinduzi ya mwaka wa 1917, Urusi ilikumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu hadi mwaka wa 1923. Mnamo Disemba 30 mwaka wa 1922, jamhuri nne za awali, Urusi, Ukraine, Belarus na Transcaucasia iliyohusisha Armenia, Azerbaijan na Georgia ziliungana kuunda Umoja wa Kisovyeti kwa miaka kadhaa, ambapo umoja huu ulikuja kuwa taifa lenye nguvu kubwa ya kijeshi, kisiasa na kiuchumi duniani, hasa baada ya vita vya pili vya dunia. Sasa nchi wanachama zilikuwa ni 15. Kabla nikutajie nchi hizo, nataka nikuelezee nini maana kamili ya jamii za kisocialist ambazo nimekutajia hapo. Jamii za kisocialist ni jamii inayofuata mfumo wa ujamaa, yani socialism, ambapo mali na rasilimali kuu kama viwanda, ardhi, huduma zinazomilikiwa na serikali au jamii kwa pamoja, si ya mtu binafsi. Tofauti za kitabaka hupunguzwa. Lengo ni usawa wa kiuchumi na kijamii. Serikali hupanga uchumi, uzalishaji, bei na mgawanyo wa bidhaa huwa sawa. Kila mmoja hufanya kazi kwa manufaa ya wote na mahitaji ya msingi kama elimu, afya na makazi hutolewa na serikali. Mfumo huu uliongoza Umoja wa Kisovyeti na mataifa mengine yaliyofuata itikadi ya kikomunisti. Kwa kifupi, jamii ya kisocialist ni jamii ya usawa inayomilikiwa pamoja na kusimamiwa na serikali kwa maslahi ya wote. Sasa nitakutajia jamii hizo ama nchi hizo ambazo ni wanachama wa Kisovieti ambazo ziko 15. Namba 1 ni Urusi, namba 2 ni Ukraine, namba 3 ni Belarusi, namba 4 ni Uzbekistan, namba 5 ni Kazakhstan, namba 6 ni Georgia, namba 7 ni Azerbaijan, namba 8 Lithuania, namba 9 ni Moldova, namba 10 ni Latvia, namba 11 Kyrgyzstan, namba 12 ni Tajikistan, namba 13 ni Armenia, namba 14 ni Turkmen, namba 15 ni Estonian. Ingawa kikatiba kila jamhuri ilikuwa na uhuru wa kujitawala kwa vitendo, mamlaka yote yalikuwa mikononi mwa chama cha kikomunisti kilichokuwa na makao yake makuu mjini Moscow, Urusi. Viongozi wakuu wa vyama hivyo walikuwa ni pamoja na Vladimir Lenin ambaye aliongoza mwaka 1922 hadi mwaka wa 1924, Joseph Stalin wa mwaka wa 1924 mpaka mwaka 1953, Nikita Khrushchev mwaka wa 1953 mpaka mwaka wa 1964, Leonid Brezhnev mwaka wa 1964 hadi mwaka wa 1982, Yuri Andropov aliongoza mwaka wa 1982 hadi mwaka wa 1984, Konstantin Chernenko mwaka 1984 hadi mwaka 1985. Mikhail Gorbachev aliongoza mwaka 1985 hadi mwaka 1991. Sababu za kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti ni ziko nyingi, ambapo Umoja wa Kisovieti ulisambaratika rasmi mnamo Disemba mwaka 1991 kutokana na sababu mbalimbali ambazo zilikuwa ni pamoja na migogoro ya kiuchumi, ambapo kwenye migogoro ya kiuchumi kulikuwa na mfumuko wa uchumi wa kijamaa uliokuwa ukisimamiwa na serikali kuu ulipata changamoto nyingi, ikiwemo ni pamoja na upungufu wa bidhaa na huduma. Namba mbili ni mashindano ya kijeshi na Marekani. Vita baridi vilisababisha matumizi makubwa ya kijeshi ambayo yalichangia kudhoofika kwa uchumi. Sera za Gorbachev, mageuzi ya Glasnost ambapo tunasema ni uwazi, na perestroika, ujenzi mpya, yalianzishwa na Mikhail Gorbachev aliyeleta mabadiliko ya kisiasa na kijamii ambapo yalipelekea kudhoofika kwa udhibiti wa serikali kuu. Mienendo ya kitaifa, jamhuri mbalimbali zilianza kudai uhuru na kujitenga, hali iliyosababisha kuvunjika kwa muungano. Na mnamo Disemba mwaka 1991 viongozi wa Urusi, Ukraine na Belarus walitia saini itifaki ya Belavezha iliyotangazwa rasmi kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti na kuanzishwa kwa Jumuiya ya Nchi Huru, yani ni CIS. Sasa sababu za kuundwa kwa Umoja wa Kisovieti zilikuwepo pia na zilikuwa nyingi sana. Utakumbuka nilikueleza kwamba Umoja wa Kisovieti ulianzishwa mnamo mwaka 1922. Katika sababu ambazo zilisababisha kuundwa kwa Umoja wa Kisovieti ni pamoja na kuimarisha umoja wa jamhuri za kisoshalisti baada ya mapinduzi ya Urusi ya mwaka wa 1917. Maeneo kadhaa yalikuwa sehemu ya dola ya Urusi yalijitangaza kuwa jamhuri huru za kisoshalisti. Umoja huu uliundwa ili kuziunganisha nchi za uongozi mmoja wa kikomunisti kwa ajili ya mshikamano wa kisiasa na kiuchumi. Lakini sababu nyingine ambayo inatajwa kwamba ni sababu iliyosababisha kuundwa na Umoja wa Kisovieti ni pamoja na kulinda mapinduzi ya kisocialist, ambapo sasa hapa inabidi unielewe vizuri. Chama cha Bolshevik kilichokuwa madarakani kilitaka kuhakikisha kuwa mapinduzi ya kisocialist yanalindwa dhidi ya maadui wa ndani wanaorudisha mfumo wa kifalme na wa nje, ambapo mataifa ya magharibi waliupinga ukomunisti. Sababu ya tatu ni kuimarisha uongozi wa chama cha kikomunisti, ambapo huu ulikuwa ni umoja uliounda mfumo wa utawala wa kati, ambapo chama kimoja tu, chama cha kikomunisti, kilikuwa na mamlaka kamili, hivyo kusaidia kudhibiti jamhuri zote kwa urahisi kutoka Moscow. Kukuza ushirikiano wa kiuchumi, kupambana na ukoloni wa kibepari, lakini pia kurejesha udhibiti wa eneo la zamani la dola ya Urusi. Na kwa kifupi, hiyo ndiyo historia fupi ya Umoja wa Kisovieti ambapo nimekuletea leo kwa sababu nilikuahidi kwamba nitakuletea. Mtazamo wako uko vipi? Niandikie maoni yako chini ya video hii. Jina langu ni Jimson Natson.